Kama wanavyosema, kuwa huyaone. Utasikia huyu jamaa mwenye mabasi mengi hapa mjini anatembea na mkono wa mtoto wake kautia mfukoni. Wengine watakuambia hakuna utajiri wa kichawi. Hayo ni mawazo duni tu ya baadhi ya watu maskini. Yaani wao wakiona umetajirika tu lazima wakutafutie visababu, umepata wapi pesa zako? Na wengi basi huishia kukuita mchawi. Lakini usilolijua ni kama usiku wa giza. Ukweli wa wapi tajiri amezipata pesa zake ni siri yake mwenyewe. Ukweli ni kuwa baadhi ya matajiri utajiri wao na maajabu sana. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba baadhi ya jamii zetu utajiri wa kichawi umekuwa sio jambo la ajabu tena. Utasikia ehe, huo utakuwa uchawi wa ngende, ule ni wa kikinga. Yaani jogoo akila punje 7 za mahindi basi ataishi miaka 7 tu. Miaka hiyo 7 ni ya utajiri wa kutosha, lakini ikishaisha miaka 7 basi tumekupoteza. Na utasikia huu ni wa kikinga. Utasikia yule jamaa ana wa Kipemba, yaani ni balaa. Kila mmoja anatamani kuwa na pesa za kutosha na kuwa tajiri haswa. Wengine hukesha kutwa kucha kuhangaika kuitafuta pesa huku na kule, wakijishughulisha na kazi mbali mbali. Lakini pia tunasikia kesi nyingi zinazohusisha uchawi, watu wakifanya vitu vya ajabu kwa lengo la kupata utajiri. Tunasikia kuna utajiri wa kuua ndugu wa damu au mzazi. Kuna uchawi wa kufuga majoka ndani wakikutafutia pesa. Yaani wewe umelala basi wenyewe wataenda kukusakia pesa kokote utakako. Kuna utajiri wa kulala kimapenzi na mzazi au mtoto. Ni laana tosha. Hakika ni ajabu, vitu vya kushangaza. Kuna utajiri wa kuwa na mali nyingi ila unaishi maisha duni, huvai vizuri, hulali pazuri, hata gari unakatazwa kutumia. Kuna huo wa Kiarabu wa kumloga mtoto wako akiwa mimba tu, anazaliwa akiwa ndondocha, yani unapata mtoto ndondocha.